Watu ambao wamekufa na madhambi siku ya Kiyama hawataingia peponi, yani watakaa motoni milele. Sasa na sisi kwenye hadithi ambazo umezielezea hapo, nyingi zinaelezea kwamba mtu ambaye atakutana na Allah hajamshirikisha, basi Allah tabaraka wa taala atamsamehe. Sasa watu hawa yani katika itikadi hii ikoje yani? Lakini maibadhi pia wana itikadi hizi.
Naam, hii ni itikadi ya al-Khawarij. Itikadi ya al-Khawarij kwamba murtakibu kabira, mwenye kufanya dhambi kubwa, huyo ni kafirun, na akifa mukhalladun fi nar, akifa atawekwa milele katika moto wa Jahannam. Ahlu sunna wal jamaa wako kinyume na itikadi hiyo ya kikhawarij, ambayo pia ni itikadi ya maibadhi juu ya murtakibul kabira. Ahlu sunna wal jamaa ambao wanaziangalia nusus za kisharia, aya na hadith, wanaziangalia kwa macho mawili, na mapote mengine wanaziangalia nusus kwa jicho chongo. Wanaangalia nusus za alwaid, za makemeo, alafu hawazikodolei macho nusus za alwa'd, ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunna wanazitazama hizi na wanazitazama hizi. Wama hum bikharijina minan nar, na wala hawatotoka motoni. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha, na yeyote atakayemuua mu'min kwa maksudi, malipo yake huyo ni moto wa Jahannam, atakaa humo milele. Tayari hii ni nasi ya makemeo, lakini tunaangalia hii nas alafu tunaziangalia nusus nyingine za kisheria pia. Mfano, Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi dhambi la kushirikishwa. Shirki haisamehi kwa atakayekufa bila ya tauba. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na husamehe Allah wengine wenye madhambi chini ya ushirikina. Kuua na kumshirikisha Allah, lipi liko juu? Naam, kuua na kumshirikisha Allah, lipi liko juu? Shirk. Kwa hiyo Allah anasema anasamehe madhambi ya kuua kwa amtakaye, kwa kuwa kuua ni katika madhambi yaliyo chini ya ushirikina. Hata kama imekuja aya na atakayemuua mu'min kwa maksudi, malipo yake ni moto wa Jahannam, atakaa milele humo. Japokuwa pia khulud haina maana ya milele tu, bali kwenye lugha ya Kiarabu wametaja baadhi ya ahlul ilmi akiwemo al-Imam al-Qurtubi rahimahullah kwamba miongoni mwa maana za al-khulud al-mukthu at-tawil, kukaa kwa kitambo kirefu. Milele pia kukaa kwa kitambo kirefu, kwamba atatumikia adhabu kwa muda mrefu, lakini muda wa kuwa amekufa na imani ya la ilaha illa Allah, hakai milele mwenye imani ya la ilaha illa Allah motoni. Na ndio maana imekuja hadith, toeni katika moto mwenye mithqala dharra, mwenye uzito wa dharra katika imani. Dharra kwa maana ya mdudu chungu, au dharra kwa maana ya kile kidude unachokiona kwenye dirisha lako, unapofungua, inapoingia miale ya jua, unaona kama kuna vivumbi vumbi vinaogelea hapo, kimoja chake huitwa dharra. Mtoweni mwenye kwenye moto Jahannam mwenye imani mfano wa hiyo dharra. Naam, ikiwa na maana kwamba mwenye imani hatokaa milele kwenye Jahannam hata kama ataadhibiwa. Sasa wao wanamkufurisha murtakibul kabira. Sisi Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa hatumkufurishi murtakibul kabira muda wa kuwa hajahalalisha. Umezini? Ndiyo nimezini. Vipi zinaa unavyochukulia wewe? Zinaa halali, Halal zina haram, halal haram kwako, kwangu halal. Halal zina, huyu ni kafir hata kama ana jina la Kiislamu. Huyu ni kafir murtad na atakaa milele kwenye jahannam. Umezini, nimezini. Vipi zina? Bwana, madhaifu tu kibinadamu ustadhi. Niombee tu dua. Wallahi alazim nafsi yajuta, lakini shawishi tu. Ni kosa, lakini ni kosa, nimemkosea Allah, nimedhulumu nafsi. Yapo haya. Hajahalalisha. Tutasema huyu ni kafiri kwa dhambi lake alilolifanya. Kafirun bikabiratihi, kafir kwa dhambi lake alilolifanya, lakini ni mu'minun biimanihi, bado ni mu'min kwa imani yake aliyokuwa nayo. Au tutamuita mu'min naqisul iman, huyu ni mu'min mpungufu wa imani, imepungua imani yake mpaka akaweza kuyafanya haya. Kwa imani ya sawasawa ni kwamba kila aliyetenda dhambi kubwa muda wa kuwa hajalihalalisha, huyo ni asi fasik au kafiri kwa dhambi lake, mu'min kwa imani yake, au ni mu'min mpungufu wa imani. Na siku ya kiyama ikifika atakuwa tahta almashia, yuko chini ya matashi ya Allah vile anavyotaka. Amwadhibu kwanza kwa madhambi yake, kisha amuingize peponi, au amsamehe bure kwamba wewe umefanya haya, umefanya, nimekusamehe, ingia peponi. Yote haya yako mikononi mwake Allah tabaraka wa taala. Na nusus za Qur'an na nusus za hadith zina support madhhabi ahli sunna wal jamaa katika hili. Wabillahi tawfiq. Naam.